Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema, inna al-abda la yati yawma al-qiyama bisayiatin amthali al-jibal thumma yajidu lisanuhu qad hadamaha min kathrati dhikri llahi ta'ala fa idha ittaraba al-qalbu wa qaliq falaysa lahu ma yatma'inu bihi siwa dhikru llah. Sheikh Sha'rawi anasema rahmatullah alayh, anasema inna al-abda la yati yawma al-qiyama bisayiatin amthali al-jibal thumma yajidu lisanuhu qad hadamaha min kathrati dhikri llahi ta'ala fa idha ittaraba al-qalb wa qaliq falaysa lahu ma yutam'inu bihi siwa dhikru llah. Na maneno haya, inna al-abda la yati yawma al-qiyama, hakika mja bila shaka atakuja siku ya Kiyama bisayiatin, na huku akiwa na madhambi na maovu, amthali jibal, ukubwa wake kama milima na majabali. Thumma, baada hapo, yajidu, ataona baadaye kwamba lisanuhu qad hadamaha, ataona kwamba ulimi wake umevunja vunja majabali yale mpaka yakaondoka yote yakatoweka. Kwa nini? Ametumia silaha gani au chombo gani cha kuvunja majabali ya sayiat au maovu? Min kathrati dhikri llahi taala, kwa kule kukithirisha kwake kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kule kumdhukuru kwake sana kutwa kucha kumemsaidia kuvunja majabali yote ya sayiati ya maovu ambayo waliokuja nayo siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tazama faida dhikrillah, min kathrati dhikri llahi taala. Fa idha taraba alqalb wa qaliq, basi moyo unapokuwa umebabaika, umekuwa na dhiki, unagonga gonga na una wasiwasi, basi pale hakuna falaisa lahu ma yutaminu bihi, hakuna chenye kutuliza na kupoza moyo na kupoza na kuwa na matumaini mema na kupata ubaridi na furaha na raha ya moyo huu siwa dhikrillah, ila kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wa kaifa la, na kwa nini siwe hivyo? Na ilhali Mwenyezi Mungu anasema kwamba ala bidhikrillahi tatmainu alqulub, waumini wanatumaini kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasahihisha kwa kusema kwa kutia nguvu, ala, bila shaka, bidhikrillahi tatmainu alqulub, nyoyo zinakuwa na matumaini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumdhukuru Allah. Na kadhalika anasema katika aya nyingine, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini hasa wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinashtuka, na kushtuka kwa nyoyo hizi zinasababisha kupata utulivu, napata utulivu sana, kwa sababu na yule ambaye hatomdhukuru Mwenyezi Mungu basi atakuwa na maisha ya dhiki. Fa inna lahu maishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhanka, maisha ya dhiki, maisha ya tabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrillah, ujue kwamba moyo unapata maradhi kama unavyopata mwili, na kupona kwake bitauba, anapotubu, na inafanya kutu kama inavyofanya kutu madini yoyote, na kusafisha kwake dhikri, na unachakaa kama unavyochakaa mwili, na kupamba kwake na kuutengeneza na kuusafisha kwake taqwa. At-tauba wadhikr wattaqwa zikiwemo katika nafsi ya mtu, ma ahlaha, utamu ulioje. Tujue kwamba ina buyuta aljannati tubna bidhikr, nyumba za peponi zinajengwa kwa dhikri.
Idha amsaka dhakiru ani dhikri amsakat almalaikatu ani albina, anaposita yule mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, anaposita kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ajue kwamba na malaika pia wanazuia, wanawacha kazi, hawajengi nyumba zake na pepo yake, hamtengezei. Na tujue kwamba mtu yote hana kheri anapokaa kafuatana na mtu ambaye anamzuilia kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Yule mtu ambaye anayempoteza asimpe fursa na kumkumbusha kumdhukuru Mwenyezi Mungu, basi suhba huo, urafiki huo hauna maana. Tujue kwamba nguvu za roho na nyoyo katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu alamul ghuyub. Naam. Na inna Allaha ya'lamu alqalba an-naqi, Mwenyezi Mungu anajua moyo uliokuwa msafi. Wa yasma'u sauta al-khafi, na anasikia sauti iliyofichika kabisa. Fa idha qulta ya Rab, ewe mja unasema ya Rab, unamwita Mola wako hata bilmunajaa, kwa taratibu, basi ujue kwamba unapata malipo yake hapo. Sema tu ya Rab. Fa imma an yulabbi laka nida, huenda akakwambia naam, sema mja wangu unataka nini, akakupa unachotaka. Au yadfa'u anka albala, au anakuondoshea balaa iliyokuwa imekukalia mbele yako, wewe hujui, unakwenda tu, lakini ya Rabbi yako imefanya kazi kuondoshewa dhiki, pengine ingelikufika jambo, lakini Mwenyezi Mungu amekuondoshea. Au yaktubu laka ajran fil khafa, au anakuandikia thawabu na ujira wako, na wewe katika imefichika ndani ya kitabu chako, utakuja kuiona siku hiyo. Alaikum bidhikrillah, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, fa innahu dawa, ujue kwamba ni dawa. Wa iyyakum wa dhikru nnas, acheni kutaja watu sana, fa innahu da, ni magonjwa hayo. Ndio kama alivyosema tafaqadu lhalawa, tafuta mambo matamu katika mambo yaliokuwa mazuri katika fi thalathat ashya, mambo matatu, fi salah wal Quran wadhikr. Utapata halawa, utamu wa kuburudisha moyo katika mambo matatu, sala na Quran na dhikri. Na utapoigundua utamu, utapoona utamu ule, basi endelea nao na abshir kwamba mambo yako yatakuwa mazuri. Wa illa, kama hujapata haya matatu, sala na Quran na dhikr, fa'lam anna babaka mughlaq, ujue kwamba mlango wako umefungwa, umeshafungika, hakuna thawabu zenye kuingia. Fa'alij fathahu, tafuta njia za kuweza kuufungua mlango huo, tafuta njia za kuufungua mlango huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anapotuhimiza tumdhukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni jambo tukufu sana. Anayetaka kuusafisha moyo wake na kuutuliza, akawa moyo ule ukawa unamwelekeza katika mambo ya kheri na kummalizia maisha yake, na huku anapata radhi za Mwenyezi Mungu, basi ashikamane na dhikr. Na dhikri kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kusoma ayat Qur'ani, kukumbuka kila jambo baya unaliepuka kwa kuogopa kwamba sije nikaadhibishwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo katika jumla ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumweka mbele ya macho yako wakati wote, anakuona. Kwa hivyo unajichunga nafsi yako, na hiyo ni katika jumla ya dhikri inshallah. Hadha wallahu alam.